Maafa ya hawa ndovu ambao wanasumbua.
Nam, tukitoka Samburu tuelekee Kakamega. Serikali ya kaunti ya Kakamega imetenga zaidi ya shilingi takriban milioni 200 kwa minajili ya kusambaza maji safi kwa wakazi katika maboma 8,000. Alitangazwa na naibu gavana wa kaunti hiyo Ayub Savula. Aliongeza kwamba mradi huo ni mojawapo ya manifesto ya gavana Fernandes Barasa kuhakikisha kwamba maji safi kwa kila mkazi wa Kakamega. Savula amekariri kwamba serikali ya Barasa ipo mbioni kurekebisha taa zote katika mji wa Kakamega ili kuona taa hizo zinasaidia wafanyabiashara kufanya kazi zao pasi na kuhofia usalama wao siku za usiku.
Tumekuwa na shida kidogo ya pesa kutoka national government. Tulikuwa tujapata pesa from January, February, March na saa hii ni April. Na kufikia tarehe 15 kaunti zote Kenya nzima lazima zifaa ziwe zimepata pesa ili to implement projects kwa ground. However, Governor Barasa ana implement 125 projects at a cost of 207 million ya kuconnect 8,000 households to clean and safe drinking water. Pia tuna protect 620 springs zile za maneno ya taa repairs hapa town. Tulikuwa na cabinet meeting chaired by Governor Barasa na amesema taa zote Kakamega ziwe repaired, na hii Waziri Kulu is working on it. Wametengeneza BQ zote, lights zote zitakuwa repaired very soon, zote town hii. Maneno ya ile lighting, zile lights zimewekwa na Mama County, serikali ina operate kwa budget. Ukiweka taa hapa inachukua stima kutoka Kenya Power. Cost ya hiyo stima kama haiko factored kwa cost zetu za county, lazima wajipange, tunalazimika kulipa hiyo taa kwa sababu haiko kwa bajeti yetu.
Naam, katika jitihada za